Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jiji la Tanga linaachana na mfumo wa kutumia karatasi na kuhamia kwenye matumizi ya mfumo wa vishkwambi kwenye vikao mbalimbali vya halmashauri hiyo. Katibu Tawala wa Mkoa wa Tanga Pili Mnyema amesema mpango huo ni utekelezaji wa agizo la serikali kutaka kupunguza matumizi ya fedha kwenye uchapishaji wa karatasi kwa ajili ya vikao vya halmashauri.
Gharama tunazozitumia kwenye uendeshaji wa maofisi yetu kwenye sehemu ya stationaries ni kubwa mno. Unakuta ile kitabu lina peji 400, 500, madiwani tuko 36. Ni gharama kubwa. Lakini ukiwa na kishikwambi, zile gharama za stationaries za kutoa makabrasha mbalimbali zitapungua au zitaondoka kabisa. Mambo yetu yote tunaenda kuyafanya mule kama waheshimiwa wabunge vile. Maana sisi ndio bunge letu hili. Kwa hiyo niwapongeze sana sana kuwa halmashauri ya pili nchini, baraza la madiwani, si ndio? Nimeambiwa Ilemela. Ilemela ni baraza la madiwani na wenyewe.
Ndio.
Na wenyewe ni kijiji?
Hapana, Manispaa.
Ni manispaa. Kwa hiyo tukishindanisha yale majiji kwamba jiji la Tanga ndio jiji la kwanza. Tanga oye! Lakini tuvitunze. Sitarajii mheshimiwa diwani leo nakukabidhi, alafu baada ya miezi 2 unarudi kwa mstahiki meya unamwambia mstahiki kile kimepotea, hebu nifanyie utaratibu sasa nipate kingine. Itakuwa haina afya.
Mkurugenzi wa Jiji la Tanga Spora Liana na madiwani wa halmashauri hiyo wamesema hatua hiyo itaondoa adha ya ucheleweshaji wa makabrasha yenye taarifa za vikao.
Halmashauri ya Jiji la Tanga imenunua vishikwambi 64 vyenye thamani ya shilingi milioni 101,400,000 kwa ajili ya matumizi kwa waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara, vitengo na sehemu. Vishikwambi hivi vimenunuliwa kwa ajili ya matumizi ya mfumo wa uendeshaji wa vikao e-board unaoratibiwa au kusimamiwa na mamlaka ya serikali mtandao IGA kwa ajili ya matumizi ya uendeshaji wa vikao katika ofisi za umma.
Manufaa ya hivi vishikwambi vitatusaidia sana kwa sababu kama mnavyofahamu, zamani tulikuwa tunapewa makabrasha. Saa nyingine unaweza ukakuta kabrasha labda halikufikii kwa wakati, lakini vishikwambi ni digital. Madamu ukishafidi nani yako kwenye kishikwambi chako na idara ya TEHAMA ikitujazia pale, sisi ni swala rahisi, ni swala la kuperuzi na itakuwa ni rahisi. Swala la makabrasha tena kupoteza makaratasi stationery litakuwa halipo tena.
Kweli kwa awamu hii ambayo baraza tumeona tuanze kabisa kwenye matumizi ya vishikwambi na kuepukana na matumizi ya makaratasi, kuna faida kubwa sana. Kwa mfano pale mahali ambapo kabrasha zile zitakuwa ziko approve kutoka kwa mkurugenzi zigawiwe, ikatokea tofauti ya usafiri kwa kutokana na mvua au shida yoyote ile, lakini vishikwambi pale tu itakapokuwa vimeruhusiwa zile taarifa kwenye mtandao tunazipata muda huo ambao ni muda stahiki. Mahali popote ulipo unakuwa taarifa umeipata na unaanza kuifuatilia taarifa kwa ajili ya kujiandaa na hoja kwenye baraza, tofauti na hoja za makaratasi. Kishikwambi ni kitu ambacho hata kwenye mapumziko unaweza ukakibeba kwenda mahali unakwenda nacho na kuendelea kusoma taarifa kidogo kidogo na kujiandaa na baraza. Lakini tofauti na kabrasha, kabrasha ni mpaka urudi nyumbani, lakini pia mpaka upate muda wa kulipitia. Lakini kishikwambi kutakuwa na urahisi mkubwa na mzigo wa kubeba itakuwa sio mkubwa. Ndio moja na ni faida kubwa sana ya matumizi ya vishikwambi kwa sasa.
Vishikwambi hivyo 64 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 vimetolewa kwa madiwani na watendaji wa halmashauri ya Jiji la Tanga. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.